Tuko vizuri eh? Na mtazamaji, tuko Chamanangwe kama kawaida, na unajua Chamanangwe ndiko sehemu ambako maadhimisho ya siku ya chakula hufanyika kila mwaka, na hapa niko na mheshimiwa waziri mwenye shughuli yake, mwenye shughuli ya wizara, yeye ndio mbeba maono tunasema kwa lugha ya kitaalamu. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa hapa Pemba kwa siku ya leo, lakini tumeona hamasa ya ushiriki ni kubwa kwelikweli, hususan kwa taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki. Hii ina maana gani kwa wizara na kwetu kwa ujumla?
Kwa jumla mimi niseme tu kwamba tukio kubwa hili ambalo limetukutanisha hapa kisiwani Pemba, ambalo lengo na madhumuni tunakuja kuadhimisha siku ya chakula duniani, ambapo Zanzibar na sisi tumekuwa tukiungana na dunia katika kuadhimisha siku hii muhimu ambacho imechaguliwa rasmi na shirika la chakula duniani kwamba ni siku kila inapofika tuweze kusherehekea. Lakini hii tukisema tunasherehekea, maana yake ni kwamba tumekuja kuwa tunafanya shughuli mbalimbali, na moja ni kuwakumbusha watu kwamba kujua mpangilio wa lishe ambao kila mmoja aweze kuona umuhimu wa chakula na mpangilio mzima wa chakula.
Sawa sawa.
Na hii kama vile ambavyo mwongozo umetolewa kwamba tunatakiwa tuleje, kwa maana kwamba makundi sita ambayo yamezingatiwa, yale makundi sita ya ulaji wa vyakula, maana yake siku hii pia tunatumia ni fursa ya kuweza kuwakumbusha watu namna ya kuweza kutumia fursa hii ya upatikanaji wa chakula. Lakini tukiwa kama Wizara ya Kilimo tunaonesha namna ambayo kwa kushirikiana na wadau wenzetu namna ya kula chakula, lakini sisi tunajikita zaidi katika swala zima ili tuweze kupata chakula hicho ambacho tunakitaka tukile kwa mpangilio kwa makundi hayo. Maanake mkusanyiko huu wa maonyesho unatusaidia kuonesha watu kwa namna gani huwezi kula kama bado hujawa na chakula, na kama hujawa na chakula maana yake inabidi lazima ufanye jitihada, ufanye uzalishaji uweze kupata chakula, na chakula hichi kinapatika shambani.
Na chakula.
Kwa hiyo sisi tumewakusanya wakulima, kwa maana wazalishaji wa chakula, wanao process, kwa maana mnyororo mzima wa upatikanaji wa chakula pamoja na thamani yake.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo tumekusanya hapa kuonesha mbinu namna gani ya kuweza kuzalisha, kuanzia kutafuta mbegu, lakini na mwisho wa siku uzalishaji na sambamba na hilo mpangilio wa chakula, lakini kuwatafuta na wale pia soko, tukilizungumzia pia na soko, maana yake ni kwamba soko nalo litatufanya kwamba chakula chetu mkulima mzalishaji awe na uhakika wa wapi hicho alichokizalisha akipeleke, kwa maana soko iko wapi. Mwisho wa siku wale watakokula sasa wapate chakula ambacho tayari kimeshaweza kuzalishwa na hatimaye kimeshaingia sokoni, waweze kula kwa mtiririko ule. Kwa hiyo niseme tu kwamba hapa tunamaanisha kwamba tunakuja kushiriki kwa kikamilifu katika kuonesha watu mbinu mbalimbali na teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa chakula sambamba na mpangilio mzima wa kula hicho chakula ambacho kimeshazalishwa.
Mheshimiwa, baada ya mwamko na umezungumza vizuri kabisa makundi sita, miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye yale makundi sita ni kuimarisha uasili wa vyakula au kutumia vyakula asili kama sisi hapa leo tunatumia togwa, mimi pamoja na wewe. Unaona mwamko pia wa kutumia vyakula vile vya asili ambavyo kidogo vimepotea na nini, ukiangalia katika maonesho haya, maonesho yaliyopita, hususan maonesho haya umetembelea zaidi ya mara mbili mara tatu katika maandalizi na mambo mengine, mwamko na hamasa ya wananchi wanaofika kutafuta hivi vyakula vya asili ukoje hasa?
Kwanza nipongeze zaidi, tulikuwa tunaelekea kwenye siku hii ya uzinduzi wa siku ya chakula duniani, kama ulivyonikumbusha kwamba sisi leo tumeanza, tuko tunahamasisha watu namna kuweza kutumia kinywaji cha aina ya togwa, na hii ni chakula cha asili au ni kinywaji cha asili. Lakini mwamko wetu tumeona kwamba wakati nimetembelea katika maeneo haya, kama tunajitayarisha zaidi kumsubiri mheshimiwa mgeni rasmi aje azindue hii shughuli yenyewe ambayo imetuleta hapa, mwamko wa Wapemba au wananchi katika maeneo haya umeonyesha umekuwa mkubwa, na muonesho huu na mwamko huu umeanzia kwa wale ambao wamedisplay zile shughuli ambazo wanazoonyesha wanazofanya za kila siku kwenye shughuli zima za uzalishaji, na mwamko ambao wanakuja kujifunza pia nao tumeona umeongezeka, na tunachotarajia zaidi kadri siku zinavyoenda, Maana yake ni kwamba ongezeko la watu au washiriki litakuwa ni kubwa, na wale ambao watakuja kujifunza pia nao watakuwa ni wengi.
Kabisa.
Sasa kubwa zaidi mimi niseme tu kwamba mwamko huu unatupa picha halisi kwamba Zanzibar kwa namna gani serikali zetu zimewajibika, serikali zetu zote mbili, kwa sababu tupo hapa wanatoka Tanzania bara na toka visiwani, kwa maana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan,
Sawa sawa.
kwa namna gani ambayo maono yao yanavyoendelea kufanya kazi, kwa maana kwamba wamezielekeza taasisi zetu ikiwemo sekta hii ya kilimo kwa pande zote mbili, kwa namna gani tuweze kutoa huduma zetu zile ubora. Kwa hiyo hii inatupa picha pia, tukiwa tumeendelea kuazimisha hii, lakini inatuonyesha kwamba uimarikaji ama mwamko kuongezeka, maana yake umeakisi yale matakwa kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na maono ya viongozi wetu ambao ni manahodha wetu wakuu mahiri, Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya katika kutimiza wajibu wao kwa namna wanavyoongoza wananchi wa Tanzania na Wazanzibari kwa ujumla.
Mheshimiwa, kesho ni siku muhimu sana kwetu sisi Wizara ya Kilimo. Kesho ni ufunguzi wa maonesho haya. Tunayo furaha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa heshima kubwa ndiye mgeni rasmi ambaye atafungua rasmi maonesho haya mpaka tarehe 19, na kama inshallah tukiongeza siku itakuwa ni njema zaidi. Zungumza na wananchi ambao wanatutazama sasa hivi, kesho wafike muda gani, waje kushuhudia nini hasa, hususan makamu wa pili wa rais atazungumza.
Kesho ni kwamba tumemwalika Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ikiwa yeye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maana yake ana maelekezo ya kutosha ambayo yanatokana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuja kuweza kuwaambia wananchi, wakulima pamoja na wananchi wote watakaohudhuria katika maonyesho haya. Kwa hiyo ninachowasihi na kuwanasihi wananchi wenzangu waweze kuhudhuria kwa wingi katika maonyesho haya, ili kusudi yale maelezo au maelekezo ya Mheshimiwa Rais waje wasikie mwenyewe, ili kusudi kila mmoja aweze kuona nini ambacho serikali inaendelea kuwajibika kutengeneza fursa hii. Maana yake wengine wanaweza kujua, wanataka kuuliza pengine fursa hii, mkusanyiko huu umesababishwa kwa makusudi na ni fursa ambayo imetengenezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na imeweza kutoa fedha kwa ajili ya kutimiza jambo hili. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba kama mtawala, kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali anakuja hapa, maana yake ni kwamba amebeba maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ni vyema kuja kutembelea katika maeneo haya ili kusudi aweze kushirikiana nasi mwanzo mwisho. Kuanzia saa 2 asubuhi shughuli yetu tunatarajia kuanza, na itakapokuwa imeanza tunatarajia itamaliza mapema, kwa maana tunategemea saa 6:30 inshallah, panapo majaliwa, tukio rasmi la ufunguzi litakuwa limeshafanyika. Shughuli itakobaki ni sasa ni wananchi watapata nafasi kutembelea, lakini kabla ya kwenda kutembelea wawe tayari wameshasikia serikali yao nini inaelekeza kwa sisi kama wasimamizi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika wizara hizi au hasa wizara hii ya kilimo, nini ambacho atatupa maelekezo ili kusudi tuweze kusimamia. Kwa hiyo na wizara nyingine zitakuwepo. Kwa hiyo zitakuwepo, maana yake ni kwamba ujumbe huu utagusa, tutaelekezwa sote watendaji au wasimamizi wakuu wa wizara zetu ili kusudi tuone kwamba utekelezaji wake. Kwa hiyo fursa hii ni muhimu sana kwa wakulima. Baadaye watu ambao watakuja kujitokeza hapa baada ya kufika saa 6:30, sasa ni kwamba shughuli uzinduzi rasmi umefanyika, na sasa utatupa nafasi tuzungukie, lakini tukibeba na yale maono ya serikali ambayo tumepewa, ili kila mmoja atafute fursa anayopenda yeye mwenyewe, achague bidhaa gani, mazao gani anaweza kuzalisha katika eneo la ukubwa gani, kwa sababu nataka kuwatoa shaka wananchi kwamba Zanzibar licha ya kwamba tuna maisha ya visiwa, lakini eneo dogo linaweza likatumika likazalisha mazao yaliyo mengi na tukaona ufanisi wake. Na